Naitwa Emmanuel Mathias ama MC Pilipili Washawasha. Yeah, mi ni mchekeshaji na stand up comedian hapa kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini nimepanga kwamba nifikie nafasi ya kukusanya watu wengi zaidi ya maelfu waje kucheka kama ambavyo anafanya Kevin Hart au kama ambavyo anafanya Basket Mouth. Na kabla ya hapa, huu ni mwaka wangu wa 5 au wa 6 nafanya, na nilianza na Funny Christmas. Funny Christmas ni show yangu ya comedy ambayo nilikuwa naifanya kila Christmas, especially hapa Dodoma kwa miaka mitatu minne mfululizo, na baadaye nilienda nilifanya Kahama na sehemu nyingine. Lakini mimi ndiye mchekeshaji wa kwanza wa ucheshi wima ambaye nimeenda mikoani. Nimeshafanya show ya comedy Kahama, Geita, Mwanza, Njombe, Arusha, Morogoro, Mbeya. Na katika sehemu zote ambazo tumeenda, sisi ndo tumefanya show kwa mara ya kwanza ya comedy. Tunafikiria Pilipili Live Comedy Festival ambayo itakuwa hosted na mimi itaweza kufanya mambo mengi hapa Tanzania. Tunatazamia kumleta Basket Mouth, Trevor Noah na pengine Kevin Hart kama Mungu atapenda, hivi karibuni. Hii tunataka iwe show ya kwanza kubwa ya comedy kupata kutokea katika nchi yetu, na tunaweza. Ndege ilipotua pale airport, katika nyumba 3-4 nilipogeuka nikiwa na Eric Omondi, ndipo nilipozaliwa. Hapa Morena tunapofanyia show, ukienda hatua chache unaifika DCT Jubilee High School, ndipo nilipokuwa nafundisha kabla sijaamua kuacha na kufuata katika comedy. Leo nimerudi hapa nikiwa mita chache kutoka Bunge, lakini mita chache kutoka sekondari ya Dodoma Sekondari, mahali ambapo kipaji changu kilijulikana. Mwalimu mmoja ambaye ni marehemu sasa hivi anaitwa Mama Kiula akaniambia, nenda kasomee sanaa, wewe ni msanii, nikiwa form 1 mwaka 2001. Leo hii nabadilisha maisha ya watu wengi, nafurahisha watu wengi sana. Nimefurahi sana kuja kufanya comedy yangu ya kwanza ya kimataifa katika ardhi ambayo baba yangu mzazi amezikwa pale Swaswa, Dodoma. Mungu abariki Mathias Matebe. Lakini hii ndio nchi ambayo na ndio sehemu ambayo mama yangu mzazi Mariam Matebe amezaliwa na mimi ndipo nilipokulia na moyo wangu upo hapa. Pilipili Live Comedy Festival hosted by MC Pilipili.
Okay, my name is Mr. Blessing. Karibu sana ndani ya usiku huu mwanana kabisa ndani ya hoteli ya Morena hapa jijini Dodoma, ambapo usiku wa leo tupo kwa ajili ya kufurahi. Tunaye Eric Omondi in the building, lakini pia tutakuwa naye MC Pilipili ambaye ndio atakayekuwa na host Pilipili Live Comedy Festival hapa ndani ya jiji la Dodoma. Tutakuwa naye Oscar Nyerere, tutakuwa naye Dulivani, pia tutakuwa naye na wengineo kabambe kabisa, lakini hapa kwenye red carpet mtakuwa na mimi Mr. Blessing na nitakuwa nikiwahoji baadhi tu ya wageni waalikwa, lakini pia MC Pilipili pamoja naye Eric Omondi. Hivyo basi nikukaribishe wewe ambaye unatazama hivi sasa, na nina imani kabisa show ya leo Pilipili Live Comedy Show, Eric Omondi in the building na wengineo wengi kabisa, najua kabisa itabamba sana. Karibu sana, hapa ni red carpet. This is comedy with me Mr. Blessing. Niambie matarajio yako siku huu wa leo ni yepi?
Matarajio yangu huwa siku hii ni kwamba tucheke, tucheke kweli kweli mpaka tuchoke. Maana unajua, sijui kama umesikia kuna utafiti wamefanya, kuna nchi kama takriban 159 hivi wamechunguza kwamba Tanzania tunaongoza kwa huzuni, position ya tatu. Kwa hiyo sasa hivi Takiwa hii turejeshe tu, yani position ya mwisho. Kwa hiyo tunaanzia na hii, tunaanzia na Pilipili Live Comedy Festival, watu tucheke, tufurahi ili tupande kidogo.
That's very good.
Yeah.
Karibuni Dodoma.
Kwa ufupi tu, unamjuaje MC Pilipili?
MC Pilipili nafikiri nilimwona kwenye social media, kwenye Instagram, na vile niliona amepanga hii show na niliona pia ndugu yangu hapa anakuja, nikasema ah, wacha tuende. Na pia MC Pilipili amekuja Kenya mara kadhaa. Ni pale amechekesha pale la festival, amekuja Churchill Live. So tumekuwa tukicommunicate kwa mara kadhaa. Yeah.
That's very good. Well, anyway, Felix, I wish you all the best tonight. Have a great time. Enjoy. This is Pilipili Live Comedy with me, Mr. Blessing, live from the red carpet. Bow.
Mimi niko Pilipili Event. Unajua Pilipili ana kampuni, mimi ni moja ya makomediani wake na nimetokea kwenye mikono yake. Kwa hiyo namheshimu. Leo ni mara nne nakuja Dodoma. Leo ni mara nne nakuja Dodoma. Kwa hiyo watu wategemee kwamba watapata vitu vizuri zaidi.
Niliona katika haya ni lazima niwaeleze ukweli ndugu zangu, na kama kuna Wasukuma nataka niwaeleze kwamba ombi wa Karabaga koli nato kwa Wasukuma mwangaruka mwa baba. Kwa hiyo niliona nilieleze hilo na wahakikishia Watanzania katika serikali nayoiongoza.
I'm stuck on you. Got this feeling down deep in my soul and I just can't lose. Guess I'm on my way. I need a friend. By the way, for now, I guess I'll be with you to the end. Guess I'm on my way. My glad to stay. I'm stuck on you. I've been a fool so long, I guess it's time for me to come home. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for men like me. Guess I'm on my way. My glad to stay. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow. And I know just where I'm going, yeah. I'm packing my troubles and I throw them all away. 'Cause this time, little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. Got this feeling down deep in my soul and I just can't lose. Guess I'm on my way. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow. And I know just where I'm going, yeah. I pack up my troubles and I throw them all away. 'Cause this time, little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. Got this feeling down deep in my soul and I just can't lose. Guess I'm on my way. My glad you stay. Asanteni sana, nashukuru sana. Kivipi naweza kunogesha? Naeleza kitu gani sijafanya? Ni wapi nitashika ukaridhika, burudika na maana amekuwa nongwa kisalika, unanambia mapenzi ya upepo, ona bendera mama we, mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Basi slow tempo, namaliza sabuni, mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Mwanzo ulisema na kuchengua, unanimisi hata kidogo, upoteze dakika au masaa, na ukasema mi Tateua na tena kwenye mechi na kiwash misamata na shanga na zikat mapenzi ya upepo ona bendera mama we mwenzako moto hauzimi hauzimi mwenzako moto hauzimi basi slow tempo namaliza sabuni mwenzako moto hauzimi hauzimi mwenzako moto hauzimi basi slow tempo namaliza sabuni mwenzako moto hauzimi hauzimi mwenzako moto hauzimi mwenzako moto hauzimi hauzimi mwenzako moto hauzimi.
Chuba, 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 chuba. Makofi, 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 makofi.
Alobaka te, akokaka te, alobaka te, sukuma. Alelaka to alelaka te, alobaka te, sukuma. Akokaka te, alelaka to alobaka te, yaba ye. Akokaka te, alobaka te, alingaka te, sukuma.
Yeah. Yes, everybody say yeah. Everybody say yeah. Dodoma mambo vipi? Bado sijasikia jamani. Dodoma mambo vipi? Mambo vipi? Sasa bila kupoteza muda, unajua tuko Dodoma na wanasema siku zote mcheza kwao hutunzwa. Dodoma ni mji wa ndugu zetu Wagogo. Wagogo mpo? Wagogo mpo? Sijasikia. Wagogo mpo? Sasa naomba niweze kuwaletea kwa mara ya kwanza anakuja kuperform katika jukwaa la stand up comedy. Huyu ni kijana kutoka hapa hapa ndani ya mkoa wa Dodoma ambaye hivi sasa anafanya vizuri sana sana sana. Anakuja kutupatia burudani ya ucheshi. Huyu si mwingine, anaitwa MC Kapelenyo ambaye wengi wanamfahamu kama vile Mgogo Mtata. Sasa DJ, naomba uweze kumleta Mgogo Mtata aje atupatie mambo mazuri, mambo bomba kabisa. Mgogo Mtata.
Asante sana anenguchemwa Zakayo Zebedayo Mtemi Kulawa Mfumi Makulu Misheni Dodoma. Arona lisakalo nga chinu Tigo ane Tigo mkungoma za vibi mnumbula ani numbula ikutama kila siku Tigo ane mngunumira message mara o size yako mara o jackpot ane Tigo agama jackpot gachichi ane singusaka agama jackpot singusaka masaizi yako kusaka chichi Tigo.
Nitia DJ Time Muziki. Ale wagogo mlivaho. Ale toe luchenze wagogo. Honoli mgogo toe luchenze. Ale toe luchenze. Woo! Nye wadodo mnyama e. Mnyama e wadodo nye wahembi mnyama e. Kigogo. Kitu kingine mgogo ambacho ame improve kama mgogo, yani sisi wagogo ambacho tume improve. Siku hizi ukutani na mgogo anaomba. Kama zamani, nisaidie, nisaidie. Siku hizi mgogo anakuomba namba ya simu. Yaani ukitulia ofisini hivi message inaingia. Saidie baba. Yaani umekaa you never know, yani automatically umekaa ukutani na mgogo anaomba. Kwanza wana group lao la WhatsApp. Wale wagogo wa Ijumaa wale hawaonekani kabisa. Eti waje wagogo waombe? Wagogo wa siku hizi wameendelea. Kwanza wana smartphone. Mgogo anaomba sasa hivi ana smart. Automatically kabisa. Ana smart. Kwa hiyo wewe akikuomba namba mgogo, ukiona message saidie baba, ujue ndio yule aliyekuomba namba Nyerere Square. Au mwingine ana mention kabisa, saidie baba, yoneneo amela namba Nyerere Square. Namba, sasa tena Nyerere Square ni kuomba namba vipi?
Inakuwaje? Kwa hiyo Wagogo tumeimprove sana kwenye huo mchongo. Wagogo mlibaho Mbukwenyi. Aiyo mara yangu ya kwanza kupanda jukwaa ya stand up comedy ya Nengo Chemwa Zakayo Zebedayo mtoto. Nataka nikutofautishe kidogo matangazo. Wenzetu na matangazo DJ. Wenzetu na matangazo. Mfano Kenya, tunaona Eric Omondi ana promote sana Lato Milk. Sisi Wagogo tuna matangazo yetu automatically. Hata wewe unatangaza nini? Tunatangaza DJ.
Nani amekunywa maziwa yangu ya lato? Nani amekunywa maziwa yangu ya lato? Kuja hapa.
Hao ni Kenya. Mkute Mgogo anatangaza biashara yake. Ale nguguza sumu ya fudi, nguguza sumu ya mende, nguguza sumu ya panya. Ale nguguza sumu ya mende, nguguza sumu ya fudi. Sasa Mgogo automatically yuko hivyo, habadiliki. Wenzetu wameona matangazo. Sisi tuna kacha yetu. Matangazo yetu ni Kigogo. Ale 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 nguguza mienda, nguguza mitumba. Yaya ba kusaka mtumba. Ukusaka yani kimwangalia dada kama huyu. Akwe kuvala gauni size 40 50 hapo. Yaani mwakulanga gauni size 50 50 40. Umeona? Yaani size 50. Yaani nakuja naongea na wewe lugha yangu, siongee lugha nyingine. Wagogo tunajiamini sana. Wagogo toe luchenze kama mnajiamini. Piga kelele nyingi sana Wagogo.
Nani amekunywa maziwa yangu ya lato?
Asante sana. Mimi naitwa MC Kapelenyo, bonge moja la MC. Nimepewa nafasi kwa mara ya kwanza kabisa kuchekesha kwenye jukwaa la Pilipili Festival.
No, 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 woman say. No, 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 woman, no woman, no cry. No woman, no cry. No, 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 woman. Said I remember when we used to sit in the government building Trench Town. Oba, Oba saving the hypocrites. Mingle with that good people we meet. Good friends we have, good friends we lost. Along the way, way. In this great future, you can forget your past. So dry your tears, I say. No woman, no cry. No, no, no woman, no woman, no cry.
Ladies and gentlemen, hivi sasa naomba niweze kumleta kwenu. Huyu ni mfalme wa comedy za Uswazi. Na ni comedian ambaye yeye alioa katika umri mdogo sana. Na tangu ameoa hivi sasa ndoa yake na kama miaka 3 tangu aoe, na ndani ya hiyo miaka 3 tayari ana watoto 3. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe unaweza kuona kila mwaka kitu gani huwa kinatokea katika ndoa yake. Ladies and gentlemen, naomba niweze kumleta kwenu hivi sasa, si mwingine bali ni Dogo Dogo Pepe Pepe. Piga makofi mengi sana tafadhali kwa ajili ya Dogo Pepe.
Sijui nikagongee nyagi au nikagongee veve, sijui nikagongee banana au nikagongee yokozuna. Asa sijui nikagongee nyagi au nikagongee veve, sijui
Asante sana. Asante sana. Asante sana. DJ upo wapi mwana? Asante sana. Sasa hizi jamani. He? Kwani hamna watu? Sasa hizi. Sasa kwani si mmetoa hela mje? Sasa hizi tena. Kama hivyo. Yaani sasa hivi vijana wana mambo yani kwa uzu kwa uzu. Hivyo unaijua hiyo nyimbo eti sijui nikakogo nini? Ni mkagongee nyagi.
asa sijui nikagongee nyagi au nikagongee veve.
Hebu ipige nyimbo. Asante sana. Ili iweje unamgongea nyagi? Ili iweje? Ha? Yaani unaona itoshi paka nyagi ili iweje? Ha?
Kaona nyagi haitoshi au banana. Banana, kuna banana size. Ili iweje? Unataka nini? Yaani vijana wana mambo ya ajabu ajabu vijana. Wewe ukiniona napita wewe unakaa pembeni. Watu wanashangaa Pepe ana bouncer Pepe. Mnataka awe na Diamond tu? Acha niwe na bouncer. Bouncer la kukaa naye ila kumlipa. Bouncer hapo amekaa anasikiliza hela yake tu. Kosa hela uone. We umwambie unaweza ukaenda kwenye show na bouncer ukarudi peke yako. Alafu unaulizwa bouncer yuko wapi? Ah, nimemwacha. Unashindwa kusema. Tulia. Mi boss sasa hivi hapa boss, ila nikitoka hatari sana. Usipanic. Usipanic, ni comedy tu. Naomba hiyo ndude hiyo. Usipanic, ni comedy tu. So unatoka huko nje tena unaanza kukamuana, hii tunachekesha tu. Maana nakuona tu kama umekasirika hivi. Mimi si bosi lakini mi bosi. Hata kama mtoto lakini ndio bosi wako. Si unanielewa? Nyafu laini tu, huyu mwamba simuelewi. Maana kila siku tunapoenda kazini sivyo hivyo. Nimeongea na umepaniki, jasho linakutoka. Sikuelewi kaka. Tunaelewana lakini? Ah, nenda kaka. Ila amani. Amani. Amani ile. Ila kuna milango mingi hapa. Nitatokea huu. Usifanye mchezo bwana. Sasa hivi kuna watu wa ajabu ajabu. Hivi kwa nini? Alafu kuna watu wanasumbua sumbua, sijaelewa kwa nini. Kuna watu wanasumbua sumbua. Mimi siongei sana. Siongei sana, kuna kitu kitaongea. Haiwezekani unalipa alafu usicheke. Usipocheka nitakuchekesha. Siongei sana. Usipocheka nitakuchekesha. Hii ni bastola, nadhani wewe unaijua hata kwenye TV si unaonaga eh? Hujawahi kuisikia kupigwa lakini mlio unaujua. Hai. Hai. Alafu kuna watu wengine wasio wanachekaje yani. Mtu anakenua meno ndo kamaliza. Mwingine anawaza anaenda kuchekea nyumbani. Yaani ubongo una lori, elewi ubongo una lori. Akifika nyumbani anavua nguo, analala ndo anakumbuka. Vijana nyinyi. Balaa sana. Ila sasa hivi kucheka una system yake. Sasa hivi watu wana stress nyingi. Unaweza ukamkuta mtu kakaa kavaa suti yangu kama hii mzuri anaongea peke yake. Nyingine. Haleluya. Haleluya. Kwa mara nyingine anomshindana na huyu. Kwa mara nyingine haleluya kwa mwingine. Embu mlipe yule. Nataka mumlipe yule. Hapa hapa ladies, hapa. Mbona mmependeza hapo hamna hata hii? Dola kwa mara nyingine, dola, mpigieni makofi. Mpigieni makofi yule dola. Hii ni dola, si interchange wapi? Lakini tutaenda huko huko. Dola, bwana hatari. Wewe mama ya Marekani. Mwingine kwa dola nyingine kwa huyo anashindana naye. Yule kule, yule kwa mara tatu na kufuata mwenyewe. Haleluya. Naona unanichelewesha tu. Usinihangaishe wewe kwenye pesa. Naomba bwana pesa yako hiyo. Bwana ana ama nakuja kwa huyu anaoshindana na huyu. Anaoshindana. Wewe unanitest vipi mbona sikuelewi? Mimi sipendi bwana kutishwa tishwa. Bwana hela, huyu mwingine haleluya, mwingine. Msinichanganye na pesa mimi.
Naombeni. Wapo? Waona rusha mkono, mimi nataka hela. Mwingine, mwingine, mwingine. Haya, ananiletea kikombe. Jamani, hizi hela wapigeni makofi walionitunza. Ila baba Amani usio unatoka. Maana ulivyonitisha tisha sielewi. Maana wenzao wote wametoa mara moja tu. Ila wewe yaani kama kuna namba ya simu nione. Hatari sana. Sasa hivi watu wana stress jamani, stress. Mtu anaweza akavaa suti yake nzuri kama hii, anaongea tu peke yake. Neno la mwisho nasikia mkopo. Hatari. Madada hawaitwi sasa hivi, madada, yani unakuta dada akakana anajingisha anapita, anapita. Kuna siku mimi nilifungua soda. Nimefungua tu pss, dada unaniita. Nikamwambia hii soda. Balaa zobia. Hatari sana. Sasa hivi vijana wana mambo ya ajabu. Unamkuta hivi kwa nini kijana anapigaga kelele akiona ukipita na mtu mwenye makalio makubwa? Tiki tiki unakuta yeah, nini? Kuna nini? Yaani huku kuna nini kwa mfano kuna nini? Yaani wewe kama una demu mwenye shepu unaweza ukasogea pembeni unamwacha mita 100. Yaani unajihisi na mzigo nini? Yaani watu wanasumbua. Utasikia nguruwe pita sina mkuki. Yeah, asa mkuki wa nini mkuki? Yaani mambo ya ajabu ajabu, unamkuta mtu ana shape lake, mtoto wa kike anakaa kwenye Facebook hivi. Jamani naumwa. Ha. Kweli jamani. Balaa tupo. Yanga mpo Yanga? Nyinyi nini sasa? Kwani mbili nini? Mbili nini? 2 3. Ha? Sasa hivi saa 2 saa 3.
Kwa niaba bwana.
Wewe una yako.
Yanga pelekwa
Wayo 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 wayo.
Nasema usione haya, mianga naipenda.
Wayo wayo wayo. Asante sana DJ. DJ mchokozi. Yanga usicheke, mcheke tu ndo mambo. Hatari sana. Hivi kuna watu humo. Kaka mbona ucheki wewe? Tangu mwanzo mwisho nakuona tu umefinya macho tu. Balaa tupu. Jamani tembea uyaone kwenye mjeshi. Maana kuna mwamba kaniangalia kanitupia jicho. Hatari. Wanajeshi si kwa nini? Wanajeshi kila sehemu ngangali. Tofauti na watu hata kwenye keki wanajeshi wanakuwa ngangali. Tofauti na wewe unavyokula keki. Juma njoo ule keki. Unang'ata panua mdomo. Asante. Anakuja mwingine Ali panua mdomo wala yani kistaarabu lakini mjeshi. Ha ha ha. Juma njoo. Ha ha ha. Panua mdomo. Ha. Weka ha ha. Wanajeshi hatari. Sasa kuna mwanajeshi. Kuna siku ndo niliingia kambi ya mwanajeshi. Wameandika usipite. Basi pita pita pita, mimi nikapita. Gwanda naliona ja kijani limesimama hivi. Ehe, wewe vipi? Kaambia mimi napita. Soma pale. Kusoma andika msipite. Kwa hiyo kaambia mimi nakusikiliza. Wewe utasemaje? Alinibabua kofi. Kwanza aliniuliza unaitwa nani? Nikamwambia Pepe. Kwa nini upo hapa? Mimi comedian. Hakujua. Katandika kuna kofi na mbata, lile mbata. Unajua kofi unaweza ukapigwa ukastiki tu hivi kawaida. Mbata akikupiga mtu, pa lazima uende kwanza hivi. Asa mimi niliyumba afu nikakaa hivi. Sauti ya mwisho niliguna hii. Sikukumbuka neno lingine. Alafu kuna wadudu fulani wanalingi kwenye sikio ngi. Sijui wanatokaga wapi wale. Paka upigwe kofi lakini. Akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia Pepe. Akasema unachekesha. Nikamwambia chekesha. Wewe upigwe kofi ambaye uchekeshe.
Kama mimi naliza. Asi nikataka kukimbia, mjeshi bwana, mjeshi ana sifa. Akanikimbiza. Anikamati, ananiambia basi unakimbia kimbia. Kama kaka si nikamate kimbia. Bwana, nikakamatwa, nikaenda kubeba matofali. Nilibeba matofali yalikuwa 70. Piga matofali, kanambia chukua yahamishe huku. Nikapiga kabaki matano. Nimechoka hoi. Nikajua hapa kuna ndugu yangu, nimekumbuka, nikampigia simu. Kaambia kaka, nimekamatwa. Na nani na mtu fulani nimeongea naye. Mpe simu. Kaongea naye. Halo wewe vipi? Kaongea naye kamaliza. Ah, kaambia sasa kwa nini usiseme kama una ndugu yako hapa mjeshi tukamalizana? Emburudisha hayo huku kulopita. Kasema si bwana ningeacha tu. Hatari sana. Nimewakumbuka Wahindi bwana, Wahindi miayusho Wahindi. Sijui kwa nini yani Wahindi hata wakitongozana Muhindi hujua anaweza kakaa kwenye mti eti demu huyo hapa anataka kumkamata amkamati. Anaweke tani pati kalipa tani kapati chati pe tani manake pete. Wahindi bwana hatari. Wahindi wanatusumbua. Sasa usombee Muhindi mtoto wake atekwe ndio utamjua. Baya songi. Beli jandakira. Mtu ana hasira songi natoka wapi? Tini malika jalibatani te hani makalaka chatikatan. Adui kuna anakuja na bistola yake. Tani pani poti tani kali pati pati. Kweli jamani. Jamani asanteni sana, naitwa Dogo Pepe.
Asante sana. Ndugu mabibi na mabwana, na sasa ni wakati mzuri kabisa kwa ajili ya kuweza kumleta na kumkaribisha kwenu mwana Dodoma ambaye ametokea hapa hapa. Huyu si mwingine bali ni Emmanuel Matias MC Pilipili. Hey! Tusimame tafadhali, naomba tusimame. Naomba tusimame kwa ajili ya kumpokea Pilipili, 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 Pilipili. Chuba, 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 chuba. Makofi, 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 makofi. Oseka Bakayoko. Chuba, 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 chuba. Chuba, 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 chuba. Rota, rota. Rota, rota. Twende, twende, twende. Rota, twende. Rota, rota. Hey! Rota, rota. Hey! Rota, rota. Chuba, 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 chuba. Waonyeshe inavyochezwa. Inavyochezwa. Waonyeshe inavyochezwa. Iyo sebene inavyochezwa. Twende. Waonyeshe inavyo. Makofi mengi kwake. Aha. Twende, twende. Ah.
Toujours l'amour ebandaka na esengo, babisous, bacalins, bacadeaux, ba je t'aime tout le temps.
Bakaodoba shote tuleta. Maweleka wapi bebe?
Asa nionyeshe unanyongaje.
Asante sana, karibu sana.
Oh my gosh. Bana, kwanza bodyguard wangu yuko wapi? Naomba usimame hapa. Huyu ndio bodyguard pekee ambaye ni mgogo.
Njoo mtu amekula hati mbukwenyi.
Mimi sasa.
Eh bwana, Dodoma oye! Eh bwana, serious, yani sijategemea kama mtaniunga mkono hivi bwana. Mimi nimefurahi sana sana nikiangalia watu hapa, yani I don't believe in a very serious way. Yaani nikiwaangalia, hebu angalia hapo kama unaniona vizuri, maana vitu vinaonekana live. Naomba kama aliyekaa mbele yako ana wigi mwambie asogee hivi. Maana wigi sio mchezo ujue. Na ukitaka kuona wigi linayumba especially ukipanda boda boda. Tunasema mama ukipanda boda boda mkono mmoja shikilia chuma huku nyuma, mkono wa pili shikilia wigi lisije likaanguka. Ikikata kona ya kwanza, kona ya pili, ghafla wigi linaanguka. Unaanza kusikia ubaridi kichwani. Na ndio maana nikisikia huu moto unawaka hapa, hebu nanigusa tena. Wewe alikuwa ananiwashia moto hapa. Yaani amenitia pressure. Unajua moto unapiga pia. Yaani moto unapiga pia, wasiwasi wangu ukawa mke wangu alivyokuwa anapita hapa. Unajua tena baby, hebu njoo hapa. Unaona? Unaona ameanza mambo ya baby njoo, ila sogea hapa. Baby sogea hapa. Unajua mke wangu anaweza akasogea akaja kwa hapa, moto huo ukaenda ukashika kwenye wigi. Na moto ukishika kwenye wigi akianza kukimbia hivi, atakayefurahi ni mheshimiwa mbunge wetu, maana ataona mwenge unatembea. Baby njoo, hebu watu wa Dodoma bwana waweze kujua. Ukiambiwa Wagogo tuna uwezo wa kuoa wasichana wakali, mtoto si unaona huyo sasa? Watu ulilia kwa ajili ya nini? Ulilia kwa ajili ya nini huyo hapo sasa? Mtoto sura ilibaho. Mtoto anakula chakula kinajikusanya sehemu moja. Unaolanja ngani zito nazo jamani, mwene anye jamani. Haki ya Mungu. Yaani baby anaenda na mzigo wake, haleluya. So kwa maana ndio mwenecho haki ya Mungu namwangalia mpaka unasema jamani. Sasa shughuli nilionayo mimi mfupi. Yaani hiyo inataka confidence. Maana tukiongozana baby wangu mtu akaa tuangalie kwa nyuma anajua mimi firstborn wake. Lakini mimi nikitembea naye mheshimiwa mbunge na mheshimiwa waziri na mheshimiwa Mr. Kayombo na mheshimiwa mkurugenzi, nikitembea na huyu watu wanaona kama vile yani kama vile uko mbuga za wanyama alafu twiga anatembea na nyani. Lakini nampenda sana mke wangu jamani. Baby njoo wasalimie kwanza. Yeah. Unajua hawa ndio walionipa maisha. Yaani unajua hawa bila kunipa maisha mimi mke mzuri ningemjulia wapi? Kabisa. Baby hebu wasalimie. Tumia sauti yako sasa ile yenyewe. Yani pata nafasi ya kujishaua. Kwa sababu unajua hapa tulipo yani ni pembeni, yaani hapo bungeni ukiita mtu anaitika. Ni karibu
Jamani, kwanza nipumue. Habari zenu wakubwa, shikamoni. Hivi saizi yangu, lika yangu, mambo zenu. Kwa kweli nashukuru sana kwa kutuunga mkono mimi na mume wangu. Kwa kweli yani sijui nisemaje, hatukutegemea. Na nakumbuka hili swala liliwaza before hatujafunga ndoa, na nilimwambia, nikamwambia no, usifanye kwanza show, tufunge ndoa. Asema lazima nifanye, si nini.
Yaani elezea ulivyokuwa na hamu ya ndoa. Maana ndoa jamani sio kitu cha mchezo serious. Kama unabisha muulize mwenzio. Jamani ndoa unaambia mtu hacha chochote. Baby waelezee.
Basi tu ilikuwa hivyo, kwa sababu namjua ni mtu yani anakuwa hawezi kufanya vitu viwili, ana panic. Kwa hiyo alikuwa anafikiri kufanya harusi ni kitu rahisi sana. Kwa hiyo nikamwambia apata muda, chagua kimoja. Either tufanye harusi au ufanye comedy. Kwa hiyo basi mambo akatokea tokea, kwa sababu anapenda comedy, akawa anang'ang'ania. Mimi nikaingia tu kwenye maombi. Kwa hiyo lakini nashukuru sana, huu ndo wakati sahihi wa Mungu. Nawapenda sana. Thank you so much.
Sema, sema, yeah.
Makofi.
Sema, whoa, sema.
Bwana.
Let's go, twende, twende,
Taifa ikapigwa bado ya Dodoma sasa. Lakini mimi ninachoshukuru kwa mheshimiwa mbunge wetu na naibu waziri Mheshimiwa Mavunde, alikuja mpaka kwenye harusi. Na hiyo ni kuonyesha yeye jinsi ambavyo alikuwa karibu na yupo karibu na vijana wetu. Naomba tumpigie makofi mheshimiwa. Afanya vizuri sana. Lakini na nikaamua nifanye hivyo. Na mimi ninachoshukuru, mmeniunga mkono katika namna ambayo Tanzania nzima imeshangaa. Nafurahi sana. So leo tutaenjoy sana. Naomba kabla sijasema sana nimkaribishe hapa Oscar Nyerere, alafu nitarudi tena. Makofi kwa Oscar Nyerere.
Asante. Sasa kwa hiyo kuna kitu ukikipenda lazima kikuathiri. Kwa mfano mimi kabla ya kuwaza kuwa mchekeshaji, nilikuwa napenda sana niwe mwandishi wa habari. Iko kitu nilikuwa nakipenda. Sasa nilikuwa namfuatilia sana Bwana Rwadi Fred Masako akianza wakati haya yakiendelea katika jiji la Dodoma. Nilikuwa napenda sana kumfuatilia. Sasa siku moja nikasema, hivi Masako hii sauti hadi akiwa nyumbani au vipi? Nikajaribu kupeleleza. Siku moja nikasimama dirishani. Nikashangaa Masako na mke wake wanagombana. Mke wa Masako anataka kuondoka. Mume wangu mimi naondoka, nimechoka, nimekuvumilia sana. Masako anaomba msamaha. Mke wangu kipenzi Lazizi, ninajua nimekukosea, naomba unisamehe. Sasa hebu tumsikilize Mheshimiwa Lowassa. Anaimbaje? Twende. Wapi Mbowe? Wapi Mnyika? Naona kipindi kile nilivyokatwa kaniambia njoo huku utapata, kaniingiza chaka. Asanteni sana. Mungu atalipa yote mema tu. Naimba kwa hisia hii nyimbo, kwa hisia sana, kwa hisia sana. Napenda nipate lau nafasi, nipate hata kushikana mkono Mheshimiwa Rais. Oh Baba Magufuli, leo naumia. Nenda kakae, asante. Sasa kuna moja hapa Baba Antoni alikuwa ananikumbusha. Akanambia, Oscar, katika zote naipenda sana ile viongozi wakiwa wanadai. Sasa na mimi lazima niipige kwa heshima yake. Unajua bora udaiwe na mtu kama Mengi kuliko udaiwe na mtu kama Lowassa. Mengi hata akikudai unajisikia raha kaja kwako pap. Mzee shikamoo. Malaba. Kijana, nilikuwa nataka hela yangu. Wasemaje mzee? Nilikuwa nataka hela yangu. Mzee leo sina. Hauna eh? Basi ukipata siku nyingine utanipa. Sasa udaiwe na mtu kama Lowassa. Amekuja puf. Mzee shikamoo. Sitaki, nataka hela yangu. Nataka hela yangu, utanipa unipi? Utanipa unipi? People, nataka hela yangu. Mtu aliyokuwa na hela akiomba utamsikia. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa kunipa mwanamke mzuri. Asante kwa kunipa magari. Asante, kuna roho naisikia Jesus. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amina. Asante, stop. Hiyo hiyo nyimbo. Yaani mwenye hela anatumia muda kidogo sana. Kweli anakuwa na shida chache. Sasa ngoja maskini aombe, utaona huruma. Twende DJ. Ya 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 ya. Ay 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 ay. Rababababusika rababababababa. Wewe ni Bwana. Asante Bwana.
Bwana, unanijua tangu niko tumboni kwa mama yangu. Bwana, niseme nini mbele yako Baba? Baba, tizama mke wangu watu wanavyomtongoza Baba. Asante Bwana Mungu, ninakulilia wewe Baba. Umeniambia utanipa gari, lakini mwaka unakwenda sasa Baba. Baba, uliniambia Baba utanipa gari, mwaka unakwenda Baba. Baba, asante Baba. Raba baba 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 baba. Oh Jesus. Thank you, asanteni sana.
Sema sema. Yeah. Sema.
Ila unajua tuna Godwin, amini tuna mheshimiwa mkurugenzi Mr. Kayombo bwana wa Musoma. Mr. Kayombo Musoma kule uliweza lakini kwenda nao. Bwana Musoma bwana ndio kanda maalum. Unajua Musoma jamani wakulia oye. Kule ni kanda maalum kule bwana. Maana kule nasikia ukiwa unaenda kule tofauti na kama Tanga, ukianza kuingia Tanga unakuta maelezo mazuri, karibu sana Tanga. Nasikia hamna hata huwezi ukaagwa. Ukiwa hata unakuja Dodoma, ukiwa ndo unaingia ingia kule unakuta karibu sana Dodoma, kibao vile vibao vya kijani vile. Ila anasema kule ukiwa ndo unaanza kuingia ingia unakuta kibao kinakwambia sasa unaingia Tarime. Na unajua mimi unajua nimeenda kufanya comedy kule, yani jinsi wanavyocheka inatia mashaka. Yaani wanavyocheka, unavyoanza kuchekesha hivi watu kutoka Musoma Tarime. Hivi wapo hapa? Maana kule ukizaliwa tu kutoka Musoma Tarime wewe ni mwanajeshi. Mafunzo utayakuta huko. Sasa kule unajua wanavyocheka, yani unashangaa fanya comedy, yani uliniogopesha kabisa nianze kufanya comedy na sogea sogea nyuma. Maana nitoka mtu afanya I can't believe. Na hapa unajua mtu akifanya I can't believe mwaka wa kwanza. Wale mwaka wa kwanza kwenye vyuo vyetu jamani, Kiingereza yani kipo hapa. Don't tell me that. Oh, I'm about to die. Seriously, ufe kwa kicheko. Umeshindwa kufa kwa kuachwa na mpenzi wako, ufe kwa kicheko kweli? I'm about to die. Sasa Musoma unachekesha. Sasa mtu anakuangalia, afu kule mtu anaweza kuwa na kisu akakwambia nimebeba tu nimezoea. Hapa najipiga piga papa kisu. Sasa huyo ukipita umkanyage. Anaweza akafanya fanya hivi. Ukajua anakuja. Sasa kila angefanya comedy akafanya ndio kuangalia. Naomba mzee, mbona inachekesha? Mbona nitacheka kesho. Huwezi kunipangia muda wa kucheka. Nitacheka kesho. Lakini wasichana wale ambao wako single hapo wanapocheka, you can tell. Watu ambao wako na watu wao, yani mtu pembeni ni mtu wake kabisa. Achana na kwamba nani ile kwamba amemchukua. Sababu kila mtu amwangalie mtu ambaye yuko naye pembeni, mnaonekana live ujue. Sasa ukionekana na mtu wa mtu hapa, ngoja, ukiona mtu anaangalia chini ujue huyo wa pembeni yake amuhusu, ngoja. Tutaenda taratibu, ngoja. Aliyekaa na mtu wa mtu, basi hapo kuna mtu anaomba. Hapana, hiyo ni dhambi. Mungu hawezi kukusaidia, nitakuona. Ngoja kwanza. Wala mpo.
Chameleon.
Mwenyewe kabisa.
Kabisa.
In a very serious way.
In a very serious way.
Umemsave kwa jina gani?
Baba Mika.
Baba Mika. Oh, Baba Mika mwenyewe leo akachaguliwa miwani. Baba Mika, nataka uwe diamond in short. Dodoma wamezoea nataka uwe diamond in short. Baba Mika amezoea kuvaa miwani meupe, lakini ikabidi apige meusi. Makofi na vigelegele kwa bwana. Bwana, nimefurahi sana Baba Mika. Wanasema mtu akiwa anavocheka tu, yani you can tell akienda yani it's so funny. Sasa ambaye yuko single unaweza ukajikuta unapigwa. Kuna wengine hadi anakung'ata. Wenye tabia hizo za kung'ata mtu akiwa anacheka ni pamoja na mamangu.
Mamangu mzazi is she eti is he tena. Is she here? Mama. My mother. Where? Ah, kioo. Ah, mama, hebu sogea sogea mbele bwana. Sasa mama nimempa hela aje akae VIP amekaa tena. Hebu mama. Mama sogea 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 mama. Mama huyo bwana, hilo wigi amerudia, alilivaa siku ya harusi. Yaani hiyo ile hali ya kubana matumizi iko ndani ya moyo. Yaani wigi jamani, hela niliyokupa ya wigi umenunua mfuko wa simenti. Yaani wagogo jamani. Na unajua wagogo hata ile kuombaomba wanafuata neno la Mungu, maana neno linasema ombeni nanyi mtapewa. Haleluya. Ya mama, panda panda usalimie mtoto wako maarufu bwana. Basi mama anasikia raha hapo. Salimia. Ah, oh. Jamani, mama ana celebrate. Alafu mama amezaliwa Kigwe tu. Dodoma hapo. Sasa alivyonizaa sijui alijua kama nitakuja kufikia katika level hii. Na wewe kama mama upo hapa na mtoto wako anaendesha bodaboda, jitie moyo. Ni kazi ya Bwana, haleluya. Na yenyewe ndio kazi ya Mungu hizo jamani. Usimpangie mwanangu na mimi awe maarufu, awe maarufu kwa kichwa kile. Kichwa kile cha mwanao, serious. Awe maarufu, unataka kutuletea nini sisi? Mtoto wako aonekane utuletea matatizo. Kila watu wa kila wakifanya hivyo, watu wa video inaonekana kisogo. Hebu naomba utulie tafadhali. Mama, hebu salimia kidogo.
Hamjambo, marahaba. Nimefurahi kuwaona. Asanteni kuwatia moyo vijana wangu wote. Na mimi leo nimeiona hii nyumba, nisingeiona kwa ajili yenu. Eti
Yeah, kabisa. Umeingia Morena. Ya walonga viswanu.
Malonga sana.
Walonga viswanu. Mwene wagogo yetu aliba. Haki ya mwene anye. Haki ya unaona wagogo? Jamani, tamna tena. Unaona wagogo wako vizuri. Sasa hivi wagogo hatari. Yaani unaweza ukamwona mgogo mwenyewe kawaka vizuri. Piga ni makofi mama. Waheshimiwa viongozi wa serikali mama, unaonaga kwenye video. Salimia vizuri. Huyo ndio mkurugenzi mama. Kabisa. Huyu mheshimiwa mbunge na naibu waziri, mpe mkono mara ya pili mama. Ya, naibu waziri. Yaani huo mkono mkono huu sio tu wewe ndio wa kwanza kushika. Ameshawahi kumpa mkono Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli. Mama, rudia. Rudia kwa Mheshimiwa Waziri. Rudia mara ya mwisho. Ni mheshimiwa. Basi watu anamsumbua mama yake. Wewe mamako umsumbui. Asante sana. Wagogo wanapopenda sifa hapo mama kashukuru. Yaani nimeenda mbele, yani mwene anye hapo akipigia watu simu sasa. Na watu mpigie makofi mamangu bana. Yeah, but yeah. Yes, but honestly mama yangu amefight kwa mimi kuwa hivi nilivyo leo. Unajua, na kila kitu hata kidogo unachokifanya kwa mtoto wako kinabaki moyoni mwake. Kwenye kila kitu hata kidogo ambacho mtoto wako anafanya, mpongeze. Mwambie hongera. That's very nice. Anakutia moyo. Mimi mwenyewe mamangu wakati niko shule ya msingi, tena isingekuwa kipindi hichi ambacho Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli ameagiza kwamba watoto wote wasome bure. Mimi nilivyokuwa pale Kindege nilikuwa nafurahia kufukuzwa ada. Jamani wenzangu ambao tulikuwa tunafurahia kufukuzwa ada, niwaone. Sasa hivi ni watu wa maana, lakini mlikuwa hamna maana huko nyuma. Maana huko nyuma jamani, kufukuzwa ada. Yaani mwalimu yani asiponifukuza ada mimi sielewi. Kipindi hicho uelewi mambo ya muhimu, yaani mambo yasiyo ya muhimu ndio unayoyapenda. Mwalimu akiingia kufukuza ada is coming there. Yaani unaona lazima nifukuze yani. Alafu nilikuwa napenda mwalimu atufukuze asubuhi. Taarifa kwamba nimefukuzwa ada nitaitoa saa 8 au saa 10. Kule ilipo nyumba ya waziri mkuu tulikuwa tunaenda kule, tunapanda juu. Tunacheza tu, yani unacheza, unazunguka, unazurura. Sasa siku moja mamangu kumbe anapenda niendelee kusoma. Anamtafuta kwa nyuma mkuu wa shule, anaongea naye. Mimi taarifa sina. Kaja mwalimu wa zamu akaanza, sasa leo tunaanza kufukuza ada. Yaani sisi moyo tuko yeah! Hamna anayehuzunika.
Nakuomba Gertrude Amos. Unajifanya unananilia lakini ukitoka nje. Mimi kila nikisubiri jina langu lije. Alipofika tu kwangu, Emmanuel Matias Pilipili, ndio wewe nimeshaongea na mama yako. Mbona mama ananifuatilia kwa nini? Maisha yake yamemshinda. Kwa nini mimi hapa jamani? Asiniache mimi kama binadamu nizunguke. Mimi ni nani hata nikae hadi mwisho? Mimi dictionary. Sio hiyo ni mimi wai, kwa nini asiniache niendelee? Yes, but honestly mama yangu amefight kwa mimi kuwa hivi nilivyo leo. Unajua, na kila kitu hata kidogo unachokifanya kwa mtoto wako kinabaki moyoni mwake. Kwenye kila kitu hata kidogo ambacho mtoto wako anafanya, mpongeze. Mwambie hongera. That's very nice. Anakutia moyo. Mimi mwenyewe mamangu wakati niko shule ya msingi, tena isingekuwa kipindi hichi ambacho Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli ameagiza kwamba watoto wote wasome bure. Mimi nilivyokuwa pale Kindege nilikuwa nafurahia kufukuzwa ada. Jamani wenzangu ambao tulikuwa tunafurahia kufukuzwa ada, niwaone. Sasa hivi ni watu wa maana, lakini mlikuwa hamna maana huko nyuma. Maana huko nyuma jamani, ambaye kufukuzwa ada. Yaani mwalimu yani asiponifukuza ada mimi sielewi. Kipindi hicho uelewi mambo ya muhimu, yaani mambo yasiyo ya muhimu ndio unayoyapenda. Mwalimu akiingia kufukuza ada is coming there. Yaani unaona lazima nifukuze yani. Alafu nilikuwa napenda mwalimu atufukuze asubuhi. Taarifa kwamba nimefukuzwa ada nitaitoa saa 8 au saa 10. Kule ilipo nyumba ya waziri mkuu tulikuwa tunaenda kule, tunapanda juu. Tunacheza tu, yani unacheza, unazunguka, unazurura. Sasa siku moja mamangu kumbe anapenda niendelee kusoma. Anamtafuta kwa nyuma mkuu wa shule, anaongea naye. Mimi taarifa sina. Kaja mwalimu wa zamu akaanza, sasa leo tunaanza kufukuza ada. Yaani sisi moyo tuko yeah! Hamna leo huzunika. Nakuomba Gertrude Amos. Unajifanya unananilia lakini ukitoka nje. Mimi kila nikisubiri jina langu lije. Alipofika tu kwangu, Emmanuel Matias Pilipili, ndio wewe nimeshaongea na mama yako. Mbona mama ananifuatilia kwa nini? Maisha yake yamemshinda. Kwa nini mimi hapa jamani? Asiniache mimi kama binadamu nizunguke. Mimi ni nani hata nikae hadi mwisho? Mimi dictionary. Sio hiyo ni mimi wai, kwa nini asiniache niendelee? Sasa mimi kwenye kusoma kwangu bwana serious, mimi nilikuwa na tabia ya kuigilizia. Alafu ilikuwa inakujaga automatically. Yaani mimi kama balozi wa wote tulikuwa tunaigilizia katika shule ya msingi, hatukuwa tunataka sisi. Lilikuwa jaribu linakuja mbele yako, wewe ni nani? Na ukiwa umekaa hapa na mwenye akili amekaa hapa, shetani huwa anapita maeneo hayo. Yaani kila nikitaka nisizunguke huku kidogo, yani kuna namna inapelekwa narudisha katika jina la Bwana. Inaleta. Sasa ukiona hapa panaanza kuwasha, ujue sasa. Na hakuna kutokana na aina ya mitihani unayopewa. Mtihani wa hesabu serious, yani mtihani wa hesabu ukianza kugaiwa, unaushika mtihani unauangalia mpaka uelewi watu wanaosema mapenzi mabaya. Unauliza wameshawaifanya mtihani? Ukifika swali la 25, watu watano walilima shamba la ekari 8 kwa siku 6. Je, watu wawili watalima shamba hilo hilo kwa siku ngapi? Sasa wewe hapo akili, kwa sababu mjinga inaanza kufanya kazi, hauwezi kufanya zile kwa mbili imeisha. Akili inaanza, sasa watu watano walilima shamba. Sasa hao wawili watalimaje shamba hilo hilo? Si limeshalimwa na wale watu wa kwanza. Kwa nini wasipande mbegu? Alafu watu wakikuangalia wanafikiri unafikiria jambo la maana huko. Kumbe ni ujinga unapita kushoto, unarudi, upuuzi unapita kushoto, unarudi. Yaani uko kama mtu wa maana. Sasa hapa inaendaje jamani? Utajikuta basi mimi nilikuwa na mimi najifanya mwalimu, naomba karatasi ya pili. Kumbe hata hii ya kwanza siwezi. Ya karatasi nyingine zinakuja unaziweka, unaendelea na maswali. Umri wa baba John ni mara 3 ya umri wa mtoto wake. Je, umri wa mke wake? Unauliza jamani, mambo hayo ya ndani ya kifamilia. Umekaa hivi. Na mimi nilishakatazwa kuingilia mambo ya kifamilia ya watu. Umeona watu ambao kama sisi, mara nyingi watu ambao tulikuwa tuna confidence ni wafupi.
Sasa unaona, yeah, very nice. Sasa mwingine ambaye anaguswa na hali kama hii, maana unajua mgogo unapomtunza hela kuna namna, yani kuna roho fulani unagusa. Sio mimi. Mwingine ambaye anajisikia kuleta nyekundu kama hii asifanye moyo wake kuwa mgumu. Haleluya.